Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Maria Magdalena Paul. Naishi katika kituo cha watoto yatima Kondoa. Namshukuru Mungu kwa kupokea sakramenti ya kipaimara. Na pia tunawaombea watoto wenzetu, tunajiombea na sisi wenyewe tuweze kuishi katika imani tuliofundishwa na pia tuweze kuishika imani vyema. Nawaombea walezi wangu, masista, walimu na makatekista. Mungu aweze kuwabariki, ajalie baraka tele na ajalie maisha marefu na pia aweze kutusaidia katika makuzi yetu ya imani. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Silvia Filipo Ayuni. Nimetokea katika kituo cha watoto yatima Kondoa. Napenda kuwasihi wenzangu waweze kufuata mafundisho, waweze kusikiliza walezi wao. Naambia na wale ambao wamenisaidia, makatekista, mapadi, masista na walezi wangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Monica Irene, Sister wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani wa jimbo la Dodoma. Mimi ninafanya utume jimboni Kondoa. Kituo chetu kinaitwa Kituo cha Poloni. Kipo mission hapa jimboni Kondoa. Leo ni Jumapili ya pili ya Pasaka, Jumapili ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Jumapili ya huruma ya Mungu. Ni Jumapili ambayo kwangu mimi imenipa furaha kubwa sana kwa sababu tumepata vijana wanne ambao wamepata kipaimara, wameimarishwa leo na Roho Mtakatifu. Tumefurahi sana kwa sababu kama mlezi ninajisikia furaha kuona matunda ambayo yanaendelea kuneemeka siku hadi siku. Na zaidi basi ninawaombea sana neema za Mwenyezi Mungu waendelee kuimarika na waendelee kudumu ndani ya kanisa, washikilie imani ili iwawezeshe katika maisha yao. Watoto ninaowalea ni watoto yatima. Watoto yatima lakini wako katika nyanja mbalimbali. Wapo ambao wamefiwa na wazazi upande mmoja, kwa maana mama anapofariki akiacha kachanga, kwa kushindwa kupata usaidizi, basi tunakuwa wasaidizi sisi. Na watoto wengine wazazi wao wanakuwa na utindio wa ubongo, kwa kuwa mzazi anajikuta kwamba hana uwezo yeye mwenyewe kujikimu katika hali ya usafi na namna ya kujihudumia kimaisha, basi anapokuwa na yule mtoto pia hata thamani kwake inakuwa ni ngumu sana. Kwa ajili ya huruma hiyo tunampokea yule mtoto na kumpatia mahitaji yote ambayo anayahitaji. Na watoto wengine pia ni watoto wanaotelekezwa mitaani, kwa maana wana wazazi baba na mama, lakini kwamba wamekosa mapendo kwa wazazi, wanatelekezwa tu, wengine wakiwa wachanga, wengine wanatupwa vyooni, wengine wanatupwa wakiwa wana miezi kama mitatu, mitano au mwezi mmoja. Basi ni kwa kukosa mapendo ya wazazi, sisi tunawapokea kwa huruma kuweza kuwahudumia na kuwapatia yale mahitaji ambayo wanalazimika kuyapata kama binadamu. Tunatoa huduma hizi pale inapotokea tu kwamba kuna mtoto ametupwa mahali fulani, na hiyo tunapata taarifa kupitia viongozi wa serikali, kwa maana ya mwenyekiti, barozi, na wanafikisha maombi hayo kwa ustawi wa jamii, na ustawi wa jamii wanatujulisha sisi kwamba kuna tatizo limetokea, mtoto fulani au maeneo fulani, kuna mtoto amedumbukizwa chooni au ametelekezwa au kuna mtoto amefanyiwa mambo ya ukatili na wazazi. Kwa hivi tunawaomba nyinyi kama masista ambao mnatoa hiyo huduma hapo, tumlete huyu mtoto kwa ajili ya kumuokoa katika maisha yake. Kwa hivi tunawapokea kupitia viongozi wa serikali. Nimshukuru Mungu kwamba shirika la Mtakatifu Gemma limejitoa kwa dhati, kwa hali na mali kuweza kuwalea hawa watoto kwa namna yoyote ile. Lakini pamoja na namna zao walizojiwekea namna ya kuhakimu hawa watoto, tunawashukuru pia wahisani mbalimbali kama familia, kikundi ambao wanafika kutusapoti katika kile ambacho sisi tunakifanya. Mara nyingine huwa wanakuja kama katika vipindi vya mwaka mpya, Krismasi, Pasaka, hata serikali huwa inatunga mkono kutuletea mahitaji yale ambayo yanawezekana kwa watoto. Lakini kwa namna ya pekee ni shirika la Mtakatifu Gemma wanaojitolea kuona kwamba watoto hawana chochote, tufanye nini ili maisha yaendelee. Utaratibu ambao tunautumia kupata mahitaji mbalimbali ya watoto, tunatumia kuandika barua za maombi na hata kuongea na watu mbalimbali, vikundi, ili kuweza kuwahamasisha, kwa maana watoto hawa ni watoto wetu sote, sio watoto wa mtu mmoja. Hawa ni watoto wa Mungu kama sisi tulivyo. Kwa hivyo wana uhitaji sawa na sisi ambao tuko katika familia. Kwa hivyo tunajaribu kuwashirikisha watu kuweza kuonja yale mahitaji yao, umuhimu wa kuweza kuwajali, kuwathamini, na wale wanaoguswa kama familia, kama mtu binafsi, kama vikundi, basi tunawaona jinsi wanavyoweza kuweka mkono wao na wanaweza kutuwezesha na kuendelea kutoa hiyo huduma kwa watoto.
Sasa Irene, nikushukuru kwa muda wako na Mungu akubariki katika utume ambao unaofanya. Naamini kwamba neema za Mwenyezi Mungu zinaendelea kuambatana nanyi katika utume ambao mnaofanya.
Asante sana.